بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruhi ala Haiyati Abi Daud, na tupo katika sherhe ya katika beti za kitatu na ya mwisho aliposema inna rasulallahi lilkhalqi shafi'u, kwamba mtume wa Allah kwa viumbe ni mwombezi. Tunaendelea katika kutoa dalili za kuonesha Ahlusunna wal Jamaa kwamba wanathibitisha, wanaamini kwamba kuna adhabu ya kabri pamoja na neema zake. Anasema qala taala, amesema Allah taala, annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto utapelekwa mbele yao, yani kwa wao kumle kaburini mwao, ghuduwan wa ashiya, asubuhi na jioni, watakuwa moto unapelekwa katika watu wa makaburini. Na hapa walikusudia watu wa nabii wa watu wa Firauni. Suratul Ghafir aya 46. Wa hadha fil qabri, na hii ni katika kabri, maana yake yuradhuna alaiha wa hum fi quburihim, yani wao katika makaburi yao watapoingia. Ghuduwan wa ashiya ni asubuhi na jioni, itakuwa moto unaoingia kule unaenda kuwaunguza. Wa hadhi fil qabri wa pia wa yauma taqumu saatu, na siku ambacho kitasimama kiyama. Anasema patasemwa adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu kubwa, yani Firauni na watu wake walomfuataye Firauni, waingizeni katika adhabu kubwa. Sura ya Ghafir hiyo hiyo aya 46 hiyo hiyo. Kwa hiyo hapo naru yuradhuna alaiha ghuduwa wa ashia, hii katika makaburi yao. Wa yauma taqumu saa, siku itakisimama kiyama, sasa wanatoka katika kaburini, pataambiwa adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu kubwa. Kwa hiyo hii inaonyesha adhabu za kabri kwamba ni haki, jambo lipo. Wa fi sahihain, na katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, katika Bukhari rakam 218 na Imam Muslim 292. Ana Ibn Abbas qal, hakika Ibn Abbas amesema, mara nabii sallallahu alayhi wasallam, alipita Mtume sallallahu alayhi wasallam biqabraini, katika makaburi mawili, yani sehemu na makaburi mawili alipita. Faqal, akasema innahuma yu'adhabani, hakika watu wa makaburi mawili haya wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani min kabir, na wala hawaadhibiwi kwa mambo makubwa waliyofanya hapa duniani. Alhadith, hadithi hii ikachukua kipande hicho kuonyesha kwamba kuna adhabu za kabri. Fawadhu jaridataini, alhadithi anasema fawadhu jaridataini ratabataini waqala laala, anasema fawadha, basi patawekwa jaridataini ratabataini, ngozi mbili ambazo zilikuwa za maji maji zenye rutuba rutuba. Waqala la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yuyabisa. Fawadha, basi akaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam jaridataini, sio ngozi, afwan, akaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam jaridataini rabatataini, akaweka majani mawili ambayo yalikuwa mabichi, aliyaweka katika kaburi pale. Waqala, na akasema la'allahu, huenda yukhaffafu anhuma ma lam yuyabisa, huenda wakapunguziwa adhabu ya kabri hawa watu wanaoadhibiwa muda watapokuwa haya majani hayajakauka. Wa hadha dalilu ala annahuma muslimani, na hii ni dalili kuonesha kwamba hawa wawili wanaoadhibiwa ni Waislamu wawili, sio makafiri. Wal kufaru aidan yuadhabuna, na makafiri vile vile wataadhibiwa, kama fil aya, kama ilivyo katika aya sabiqa iliyotangulia. Amma almuslimun, amma almuslimu, ama muislamu fayuadhabu biqadri dhanbihi, basi ataadhibiwa kwa kiasi ya dhambi zake alizofanya. Faqad yatulu adhabuhu, wakati mwingine inakuja kurefuka adhabu yake, hata qiyamu saa, mpaka kusimama kiyama, yani tangu anazikwa. Waqad yanqati'u qabla dhalik, na wengine wakati mwingine inatokezea inakatika adhabu ya yule muislamu katika kaburi lake kabla ya kusimama kiyama, kutokana na kwamba madhambi yake tayari yameshasafishika, basi inapungua, inakatika adhabu ya kabri. Anasema wa ankarahu, na wameyakanusha hayo almubtadia, watu wa bid'a, alaqlaniya almu'tazila, hawa alaqlaniya almu'tazila, limukhalafatihi lilaqili, kwa kukhalifu kwao aqili, Wa huwa la yukhalifu al-aqli lakin uqulu alqaumin qad asabatha humma albid'a. Anasema wao na hili jambo halikhalifa akili, akili haiwezi kwenda kinyume na hili, kwa sababu lazima wataamini tu hili kipo, lakini akili alqaumi, akili za watu hawa, kad asabatha humma albid'a, imewapata wao homa ya bid'a ya uzushi. Fahum bihadhani yahdhuani yahdhuna bima la yaqilun, basi wao wanafanya mambo ambayo hawayaingii katika akili wala hawayapimi katika akili zao, wanayachukua wakayaendesha vile vile tu wanavyokwenda bila kuyatia katika akili, wakayaangalia kwanza yalivyo. Faala uqulihim alafani ma adalla uquluhum, anasema wala yaqiluna faala uqulihim alafan, basi juu ya akili zao hao alafani, basi katika akili zao hawa kuna afan. Afan yani kama kuna kitu mfano msamaha, kuna kitu ufahamu uweza kuelewa, lakini hawaziingizi katika akili wao, wanayachukua tu haya masala wanayaendesha pasipo kutumia akili. Ma adalla uquluhum, basi hazikupotea akili zao isipokuwa wanazipoteza wao kutoka na kufata kwao bid'a na kufunikwa na mambo ya bid'a tu. Wala adillatu alkathiratu tadullu ala butlani madhhabihim, na dalili ni nyingi sana ambazo zinajulisha juu ya ubatili wa bid'a zao hawa, yani madhehebu yao wanaokwenda Mu'tazila na hawa na wana mukhalaf, yani Mu'tazila na wala aqlania na baadhi ya makhawarij wamo wanaingia wote, lakini hizi dalili nyingi ambazo zinabatilisha madhehebu yao kwamba ule mwenendo wao wanaokwenda sio sahihi na imani zao wanazoamini sio sahihi. Hadha basi, darsa yetu insha Allah itaishia hapa. Tutakuja kuangalia katika beti yake 26 katika darsa ambayo inafuata insha Allah taala. Wa hadha sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.